Watu tumeishi hapa kupayuka kwa media eti oh, kama uko Kenya na hauna kazi. That was last year guys. Kama uko Kenya na hauna kazi, ukipata process ya kukuja Saudi, wewe kuja Saudi ufanye kazi, wewe enda wapi ufanye kazi. Watu mkaringa, watu mko Kenya mkaringa. Oh, siwezi enda Saudi, wanaweka watu kwa friji. Hata juzi walipika mtu, hata juzi walitupa, walifanya, mukaringa. Siwezi enda Saudi mimi, sijui nyenye mingi, mukaringa. Hamukutaka kukuja Saudi wakati ilikuwa free of charge, wakati ilikuwa inatake mtu less than one month unafika Saudi. Hamukutaka kazi, mlikuwa Kenya. Wakati kazi za Qatar zimekuwa real that zinapatikana, hamukuzitaka, mlikuwa Kenya. Wakati wapi kumekuwa na kazi, hamukuzitaka, uende Uarabuni uteswe, mlikuwa mmetulia Kenya. Saa hii venye kazi za Saudi zimeanza kuwekwa sijui some rules, ndo watu mnakuja, nitafutie kazi, nitafutie kazi, nitafutie kazi. Mlikuwa wapi? Tuambianange ukweli, tunapenda kuignore mambo sana. Kazi za Saudi zimeishi kukuwa free of charge since then, na watu mmekuwa mkiona hizo kazi ziko, but according to zile stories ziko kwa media, mkasema hamtaki, yo siwezi enda kukua maid, yo siwezi nini, so siwezi fanya. Saa hii mtu imefika mahali hii 2023, mtu ati nitafutie kazi Saudi, I'm ready to work. You are ready to work here where? Saa hii kazi hazipatikani guys, hazipatikani. Na if uko Saudi na umeshikilia kazi yako vizuri, hebu relax hapo, hebu tulia hapo. Na hata ukienda Kenya, enda Kenya na urudi hapo, bora ujue venye utaishi na watu. At some point hizi manyumba mtu anaishingi kulingana na vile amejieka. Not only in Saudi, mahali popote venye utaishi na watu ndo watakubeba. Ukiheshimu watu watakuheshimu, ukitreat watu vizuri wanakutreat watu vizuri, ukiwa na roho mzuri wanakuwa wazuri kwako. Venye unaishi na watu ndo wataishi na wewe. Lakini since watu mulikataa kazi, sahi kazi za Saudi zimewekwa qualification nyingi sana guys. Kitambo agent angekwambia wewe uko wapi unataka kazi, wewe niko Loitoktok, sijui niko Nakuru, agent anakutumia fare. Siku hizi hakuna kutuma fare. Ukitaka kazi ya kukuja Saudi guys, saa hii as we speak per now, ujitafutie passport. And we all know that passport hazipatikani. Hazipatikani passport. Ukuwe na fare ya kujipeleka town na kujirudisha. If at all utafika kwa ofisi agent akwambie jilipie medical, you have to pay. You have to pay. Saa hii kitu yenye Saudi imetolewa tu, like kitu yenye haijawekwa ni commission. Hakuna commission, but vitu zingine zote guys, hakuna commission na training haulipi. Training commission hizo haulipi, but zile vitu zingine zote unajishughulikia. Kitambo agent wamekuwa wakichukulia mtu hadi ID, they do fake the IDs. Ati oh, niko 20 years, wana fake, chwa unawekewa 22. Kitambo mambo imekuwa rahisi sana kukuja Saudi. I remember last year kuna wasichana walikuwa wameniambia ni wa connect, but mwisho hey, mamangu ameniambia huko watu wanauliwa vibaya sana nisikuje. Hata msichana ndiye amefanya nifanye hiyo video. Mimi siwezi kuja, na akani block as if I was forcing him, na ndiye alikuwa amenikujia. Jana amenikujia, Suzy, I'm ready to work. Mamangu ndio amekubali niende kazi Saudi. Wewe unakaa Kenya na mamako anakusikizia shida. Shida inasikizani yangu guys. Shida ina some of us tukikuja, personally mimi wakati nilikuwa nakuja huku Saudi, sikuambia anybody. They knew siku nilikuwa na travel. The day I was traveling is the day niliambia watu that I'm going to Saudi Arabia. Other people, even my family members, wengine walijua kama nimemaliza some months Saudi. And even as I'm doing this video now, wengine family members sijawahi ongea na wao, and if wamejua niko Saudi, wameionea kwa media. Sijawahi waambia na hii mdomo yangu. Manake ile shida ilikuwa imenisukuma, I was the only one mwenye nilikuwa na feel hiyo shida. Hakuna mtu shida haisikizani yangu. Kama wewe bado uko kwa mamako, mamako anakuambia usiende kazi, it's because hauna shida. Ile shida iko pale ni mamako anakusikizia. So ikifika your turn, usikie hiyo shida na masikio yako hivi na mwili yako isikie ile shida, utajitafutia kazi gani? For now mjipange, manake hakuna kazi za bure Gulf. Wenye mnakuja DM ati oh, sijui Saudi, Saudi hazipatikani. If uko na passport it's okay. If uko Mombasa na uko na fare ya kukutoa Mombasa to Nairobi, it's okay. Itakupeleka kwa agent, you will go there, process everything. Ukae hata kama visa itatoka after miezi mbili tatu, Mungu mbele. Manake hazipatikani.
Hazipatikani. Ndio unasikianga guys, if utaipata opportunity, ka ukijua that opportunity comes once, haikujangi twice, haikujangi twice. I have others, mtu alienda kwa agent wakaongea, oh, sijui kutoka pale, oh, nimeambiwa huyu agent si mzuri, hata watu wanatesekea Saudi. Guys, kukuja Saudi haidependingi na agent, whether umeletwa na agent mzuri, agent mbaya, it doesn't matter. Cause wale maagent hakuna mahali wanaingililia hata kidogo, na wale maagent hata hawajui boss wako, they don't know your bosses. Wale maagent hawajai kanyanga Saudi, hawajui unaenda wapi. If umekanyangisha miguu yako umeenda kwa ofisi, from there if from the day utaingia ndege utravel, unakuanga wewe na Mungu. Mtu asiwahi kudanganya eti agent alikuwa mzuri ama agent, inakuanga you and God, nyinyi wawili. Maanake sasa nikiambia agent nateseka, hajui niko wapi, hajui Saudi kunakaa aje, hajui kunaendanga aje, ni mimi na Mungu. Eh. So guys, if utawahi pata ka option ka kwenda kazi, ka opportunity ka kwenda kufanya kazi mahali, ebu take that opportunity. Usiiseme eti nitafanya kesho, nitafanya kesho, nitafanya. Watu wa nitaenda kesho, nitaenda Saudi next year, next year ndo hii imefika. Mtu anaambiwa ajilipie kila kitu. Ehe, amkeni mjilipie. Nitafanya kesho. Kesho ikifika mambo hubadilika. When you have the time, the chance, do that thing. Usikaa hapo ukingoja. Usikaa ukingoja. Mnatafuta kazi. Sahi guys, kazi zimepotea. Not only in Saudi Arabia, even Dubai, Qatar, wapi, kazi zimepotea. The only place utapata kazi ndo ile Lebanon, Lebanon. Na huko ni masaibu kama masaibu. Salary ni kidogo, you can even work for 20,000 per month. Eh, you can, possible. Mwisho ni 25 depending na umekaa huko for how long. Sasa ukipata ka opportunity ka kazi guys, tulia hapo. Penye Kenya kumekauka, tumekaukiwa huku kwingine kwote. Kwote. Si Dubai wanakupeleka na visit visa. Unaenda kuishi kwa hostel, mwisho unafukuzwa hata karibu uishi sijui wapi. Eh, si Qatar wengine wanaenda kuzubaa kwa airport. Eh. So painful guys, si ndio? So ukipata ka opportunity ka kazi, fanya hiyo kazi bila kungoja kesho. Thank you so much for watching.